Aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi, ndiyo mimi. Ila tatizo uso umeniponza uso, moyo umebeba majuto.
Umeniacha mjomba, umeniacha mimi, umeniacha. Mjomba, umeniacha na nani mimi jamani? Ui, ui. Mjomba umeondoka, mjomba. Mjomba umeondoka, mjomba, mjomba. Mjomba umetuacha sisi, umetuacha mjomba. Mjomba umemfuata mama. We mjomba we. Amka basi uniambie neno la mwisho. Ui, mama we. Mama.
Mjomba.
Mjomba.
Mjomba umetuacha we.
Haya.
Halo.
Hello mami.
Niambie my dear.
Safi kwema.
Kwema, vipi?
Uko poa?
Niko poa. Vipi majukumu?
Safi, uko wapi?
Niko nyumbani baby, najiandaa, kuna kitafrija kidogo naenda na shemeji yako.
Yaani, ana hujasikia habari za msiba?
Msiba?
Eh.
Wapi?
Mimi nikajua unajua. Mjomba wake nani? Skundi alifariki jana usiku.
Wewe.
Eh, hapa ndo nilikuwa najua.
Amefariki?
Eh?
Sijui.
Ndio hivyo, hapa ndo nilikuwa najiandaa nikasema nikutafute kwa sababu kutakuwa na mazishi. Twende wote.
Hapana. Sawa. Ngoja nimwambie shemeji yako alafu nitakurudia. Kama tutaenda wote sawa.
Haya, poa, nijulishe basi.
Haya my dear. Sawa, sasa hivi.
Haya, poa.
Amefariki? Vipi? Unafurahia? Hapana, Sijawahi kusema kama nafurahia mtu kufa. Hapana. Sijamaanisha mtu kuondoka unafurahia. Hapana. Ila ni mtu ambaye anawasumbua au ni familia ambayo inawasumbua. Kwa unatakiwa kufurahia na sio kushangaa wala kuumia. Ninachotaka mimi ni kuilinda familia yangu tu basi. Oh, sasa usichokijua ni kwamba hamuhusiki na chochote. Ni kweli mmeilinda nyumba yenu, lakini mmejilinda na watu wabaya kama yeye. Lakini hata mtaalamu tulimwambia ni kwa ajili ya ulinzi wetu. Sio makosa yenu. Hamjakosea. Mmejilinda. Sawa. Babe. Babe.
Tayari tuzetu.
Hapana.
Nini tena?
Kuna kitu kidogo hakiko sawa.
Kitu gani? Ah, ni manake mna mambo mengi. Muda wote mimi nasimama hapa kusubiri tena sasa hizi unaniita ndani mshikaji wangu.
Dada, yatapita. Tumemzika mama na imani na mjomba naye tutamsahau na turuhusu maisha mengine yaendelee.
Kweli mdogo wangu, hatuna cha kufanya. Kazi ya Mungu haina makosa. Japo nachoamini mimi ndo nimemkosea sana mjomba. Upendo wake kwangu ndio ulomponza mjomba wangu.
Usijali dadangu, haya yote yatapita na maisha mengine yataendelea. Dada, mimi naona tu haya mambo tuyaache.
Tunaanzaje kuyaacha? Tunaanzaje kuacha uchawi? Tunaanzaje kuacha?
Lakini wao walikuwa wanataka uchawi, mimi sitaki. Au wewe mwenzangu unataka?
Mdogo wangu, najua kama unachoka, lakini kumbuka hii ni kama tumelisi. Kumbuka alianza babu, akafuata mama na sisi pia.
Ila dada, mimi nimechoka sana kuamshwa usiku, naenda huko na loga, nachoka, silali.
Huwezi amini mdogo wangu, mpaka hivi sasa hivi siutamani hata kidogo, kwa sababu naona unazidi kunipotezea watu wangu wa karibu.
Basi sawa, mazali mpaka umelijua hilo leo, natumai dadangu umebadilika.
Ila nikwambie kitu mama, itabidi tutafute tu ustazi atusomee.
Sawa dada,
Sawa,
basi mimi ngoja niende ndani.
ingiza maji ndani.
Aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi, ndiyo mimi. Ila tatizo uso umeniponza uso, Moyo umebeba majuto ila uso, kumbe tatizo uso. Ai, ila uso umeniponza uso, mpaka nabeba majuto ila uso.
Damlasa, nimekuja.
Ndio umekuja na kuona.
Shida yangu moja tu, naomba ukaniombee msamaha kwa Dapejo. Najua nimekukosea wewe, nimemkosea Pejo, lakini sina jinsi zaidi ya kuomba msamaha. Nami ni binadamu, nimekosea sana. Ni ujinga tu ambao ulitawala akili yangu ya kuona kile nilichokuwa nafanya kwangu ni sahihi. Na kuomba, naomba ukaniombee msamaha kwa Dapejo, kwani nyinyi ndo ndugu zangu, nyinyi ndo marafiki bora kwangu, nyinyi ndo mlinipa mwongozo wa maisha. Naomba unisamehe.
We, hebu koma huko. Yaani baada ya kufanya vyote leo unajiona unastahili kuomba msamaha. Ni watoto wangapi wapeja umewaua? Mbona hapo unastaki? Eti baada ya kuona na mjomba wako kafa ndio unarudi? Sivyo tu, umefanya vingapi? Hivi unafikiri tusingeweka uzio tungekuwa wapi leo? Si ungetumaliza?
Hapana, hapana, mimi nilikuwa mimi nilikuwa sitaki kuua wala kumwaga damu ya mtu yoyote yule, isipokuwa mimi mgomvi wangu alikuwa mmoja tu, ni Kai.
Ulikuwa una maana gani kufanya vyote hivyo?
Yaani sijui hata nikwambiaje, ila tu nibaki kwenye neno, naomba ukaniombee msamaha kwa Dapejo.
Unafurahisha binti. Baada ya maisha kukuchapa umerudi. Dada, hapa umegonga mwamba. Mimi sina cha kukusaidia hapa, unavyoniona naenda kazini. Upo?
Naomba ukaniombee msamaha kwa dada.
Mimi naenda kazini. Na sisi tumeelewana.
Sikilize. Nakuomba Mlasa, nakuomba Mlasa nisaidie.
Hebu wewe usijitie mwema sana. Mtu pekee anayepaswa kukupa msamaha ni Pejo na sio mimi. Kwa Pejo upo? Naenda kazini.
Da Mlasa, Mlasa.
Aiye, umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso wewe, uso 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 uso.
Oh, baby.
Yo. Hey. Mambo.
Sure, niko mbona baby vipi?
Leo nilikuwa sina mpango wa kutoka, lakini kuna simu imepigiwa hapa, kuna sehemu inabidi nikafanye kazi mara moja. Hapo siwezi kumkatalia. Actually naenda kutoa support. Sasa tunajua sisi kazi zetu lazima support yana kitu cha msingi. Oh, natoka kidogo alafu ndo narudi.
Babe, lakini si unajua leo ni siku yetu ya kupumzika.
Tutapumzika, tumefika kama
Hata kama tunahitaji kupumzika pia, na sisi tunahitaji kupambana na kutafuta watoto.
achana na watoto mama, tutafute hela kwanza.
Ndugu zako ndio wananiambia najaza choo.
Mke wangu nataka kukaa kuangalia ndugu. Ndugu wewe wanakuomba watoto, wewe wananiomba hela. Ukimwona amekuja hapa naomba hela. Aulizi watoto, aulizi wewe ndio wanakusumbua. Achana nao wanakuwa. Okay. Baadaye. Nachelewa kurudi lakini kidogo.
Shazoea na majibu yako na ndugu zako.
Achana nao ndugu zangu, wanataka watoto afu wanakuita gold digger.
Labda ipo siku nitakuwa gold digger. Usipobadilisha tabia yako. Kazi njema.